What was your first flight? Hiyo ndo ilikuwa challenge ambayo nimeitoa toka jana, na of course watu wamelete comment zao na vitu kama vile. So leo nataka nikupe story, nipige story na wewe kidogo kuhusu flight yangu ya kwanza ilikuwaje, how was it and when was it and where was I going at that point of time. Kwa hiyo karibu sana, leo ni story kwa habari ya where I was going, my first flight. Kumbuka hapa tunazungumza kuhusu experience mbalimbali za masuala ya safari. Hii ni kwa sababu ya kubuild some motivation to people who want to travel, au watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanataka kusafiri. Kama ulisafiri kwa ndege ya kwanza kabisa toka uzaliwe, hapa nazungumza first flight toka uzaliwe, ndo ilikuwa ndege yako ya kwanza, ulikuwa unaenda wapi na what was the experience? Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu, karibu sana na unaweza ukasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, jina ni hilo hilo ArrivalTV. Okay, tarehe 4 nitakuwepo Dar es Salaam na nitakuwa naweza kuonana na watu kuanzia tarehe 7 kwa sababu already niko na ratiba ambazo natakiwa nizifanye kwa hizo siku mbili. Kama unahitaji safari ya Marekani, safari ya Canada, safari ya Uingereza au unahitaji ushauri wowote kuhusiana na masuala ya kimataifa, kama unataka kufanya biashara, investment, basi tuonane Dar es Salaam kuanzia tarehe 7 hiyo nitaweza kuwa na muda mzuri na wewe. Unachotakiwa kufanya ni kubook appointment yako. Of course kuna fee ambayo utalipia ya consulting service. Kitu kidogo ambacho kinanishangaza kuhusu Watanzania, imagine mtu analipia consultation service, baada ya kishalipia, ukishaingia naye kwenye session hiyo, baadaye anakuja kukuambia okay, sasa naomba unirudishie hiyo consulting service yangu niliyotuma, ndio nijiandae sasa na safari. What is going on? I don't understand. I don't understand what's going on. Ni vitu vya ajabu, ni vitu vya hovyo. Lazima uelewe maana ya consulting ni kitu gani, unalipia nini unapotaka kufanya consulting service ni kitu gani, na baada ya hapo huwezi kunidai kwa sababu pia mimi nitakudai nilichokushauri kuhusu hicho nilichokushauri na ukashindwa. So it's not going like that way. Anyway, hayo hayakuwa mada, but so first flight yangu ilikuwa ni mwaka 2008. 2008, yeah, how many years back? A lot of years back, like maybe yeah, miaka kadhaa iliyopita, 10 kama 15 hivi iliyopita, 2008 huko. So nilikuwa natoka wapi? Nilikuwa natoka Dar es Salaam, Tanzania. First flight yangu ilikuwa ni domestic flight, by the way, haikuwa international. Kuna watu ambao nimepata comment zao, first flight zao zilikuwa ni international, wanatoka Tanzania kwenda South Africa, anatoka Tanzania kwenda India, Tanzania kwenda Canada. Nimeona hizo, shout out to you guys, I salute you. Mtu yote ambaye first flight yako ni international flight, shikamoo na kusalimia, yani ulijitahidi sana. Mimi first flight yangu ilikuwa ni domestic flight, kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenda Mwanza, na sitataja ilikuwa ni ndege gani kwa sababu of course sijalipwa, hii video haijalipwa na hiyo ndege niweze kusema, but nakumbuka vizuri kwanza ilikuwa ni saa 7 mchana, ndege ilikuwa inaondoka saa 9 no saa 10, no nilitakiwa ni ripoti airport masaa mawili kabla. Hapo ndo mziki wa kwanza ulianzia hapo. Cha kwanza kumbuka, ndo ndege yangu ya kwanza, sijawahi kupanda ndege tangu nizaliwe, so ninaionaga tu ikipita angani. So nilikuwa na mawazo mengi potofu kuhusu ndege. Jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanijia akilini ni kwamba mimi ni mrefu, sio sana lakini ni mrefu, okay? Ni moja kati ya watu warefu, okay? Sasa nikawa najiuliza hii kitu inakaa kama pipa, watu wanaingia wakiinama labda. Yani akili yangu ya kwanza ilikuwa inaniambia labda watu wanaingia wakiwa wameinama hivi, na mimi sasa na urefu huu nitapita nikiinama kama anaingia kwenye shimo. That was my first shock. Kitu cha kwanza nilikuwa najua kwamba siwezi kwa urefu wangu huu siwezi kusimama kwenye ndege, but nitapita kama vile naingia shimoni, vitu kama hivyo. Cha pili ilikuwa ni kwamba ninavaa nini ninapoenda kwenye ndege. Akili yangu ilikuwa inanituma kwamba wanaosafiri na ndege ni matajiri.
Au akili yangu nyingine ni kama ilikuwa inanituma kwamba kwenye ndege ni kama kuhudhuria kwenye tukio fulani, kwa lazima nitafute pamba ambazo nitazipiga na mimi nionekane nimo, hata kama sivumi lakini nimo. Nini kilitokea my friend? Nilitafuta suti yangu moja kubwa sana, oversize, okay? Suti wakati huo zilikuwa tunashona, of course ready made zilikuwepo, lakini affordability ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu maisha yalikuwa ndo kwanza tunajitafuta, tunapambana, yani hata tu hiyo kulipa tu ndege kama ndege at that point of time it was a miracle. It was a miracle to afford to pay a flight at that time. So jambo la kwanza ilikuwa ni namna gani nitaweza kusimama kwenye ndege, kwa sababu ni mrefu. Nilikuwa najua nitapita kama vile panya ambaye anaingia kwenye shimo. Lakini jambo la pili ilikuwa nitavaa nini, kwa sababu akili ilikuwa inanituma kwamba wanaoingia kwenye ndege ni watu special. Kwa hiyo na mimi lazima angalau nijiweke vizuri. So nini kilinipelekea? Ilibidi nitafute suti moja matata sana. Shida moja hiyo suti ni kwamba ilikuwa ni oversize, na wakati huo nilikuwa mwembamba sana, mwembamba sana alafu mrefu sana. So ilibidi nitafute suti ambayo ni oversize. Kwa kisaikolojia wakati huo mimi nikiwa mwembamba wakati huo nilikuwa najaribu kuvaa nguo kubwa ili nionekane nina mwili. Sijui kama na wengine pia ambao wamepita kwenye changamoto ya kuwa wembamba nao walikuwa na tabia hiyo, ila akili yangu mimi binafsi ilikuwa inanituma kuvaa nguo kubwa. Kwa hiyo ndani nilikuwa navaa manguo makubwa makubwa, na of course at that time hatukuwa na kitu kinachoitwa boxer. Nyinyi watoto wa sasa hivi mliozaliwa, hatukuaga na boxer. Tulikuwa na aina ya nguo fulani za ndani za wanaume, lakini sio boxer. So nini tulikuwa tunafanya ili kupata boxer? Tulikuwa tunakata kaptula ya jeans. You get my point? Kaptula ya jeans au hata kaptula yote hizi za jezi za michezo nini, ndio unavaa ndani sasa kama boxer. Sasa take a picture kwamba suruali niliyovaa ni kubwa, ni oversize, alafu nimevaa kaptula nyingine ndani ya kunisaidia at least kuibana bana. This is my first flight experience, I'm just sharing with you. So nimevaa kaptula yangu sasa ilikuwa ni ya jeans, na unajua kaptula ya jeans ni ngumu, alafu suti yenyewe ilikuwa ni ya kitambaa. So ile kaptula ya jeans, mwisho wa ile kaptula ilikuwa inaonekana. Kwa hiyo nilikuwa nikitembea hivi namna hii, kila ninapopiga miguu namna hii, na hiyo kaptula nayo inagonga nini suruali yangu, na kwa hiyo inaonekana kabisa ndani nimevaa jalada la kutosha. Anyway, that's not the big point. The big point ni my first flight. Ya kwanza ni kwamba nilikuwa nafikiria juu ya urefu wa ndege kulingana na mimi nilivyo, lakini cha pili aina ya nguo za kuvaa, na akili yangu ikanipelekea kuvaa suti na it was oversize. Kwa nini nasema it was oversize? Kwa sababu ya mazingira niliyokutana nayo, ambao ukweli ni kwamba yaliniumbua na nikaonekana ni bonge la mshamba. Lakini utafanyaje sasa? It's my first experience. Ni first experience. Na bahati moja nzuri kwamba mimi sinaga aibu kwa kitu chochote ambacho ndo najifunza ama ndo nakianza, so I don't care vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo nikavaa ile suti yangu, nikafunga mkanda wangu hapo wa ngozi, mkanda wa ngozi, I remember very well that mkanda, sijui nilinunua shilingi ngapi, but ilikuwa ni kamkanda fulani hivi kangozi hizi ambazo zinauzwaga na Wamasai. Cha pili sasa, nini nitabeba kama kibebeo cha nguo? Of course nilikuwa na briefcase yangu ya plastiki ambayo inafungwa na code number. Ulikuwa unaweka namba. Wale mnaokumbuka miaka hiyo kulikuwa na tu briefcase fulani hivi tumheshimiwa waheshimiwa, yani tumtu twenye wadhifa ndo walikuwa wanavaa nini, wanabeba hizo briefcase. So kwa ajili ya haraka haraka zangu zile, of course niliweka briefcase yangu, lakini nikasahau password, nikasahau ile password. Na mfumo wa mashine za wakati huo ni kwamba sijui kwamba zilikuwa haziwezi kusoma vizuri x-ray, lakini ilikuwa ni kwamba lazima ufungue begi wewe usakule sakule humo ndani ulichoweka. Sasa usisahau kwamba begi yangu ni briefcase ya plastiki, alafu kwa sababu ya wenge la kupanda ndege for the first time nimesahau password. You see what I'm saying? Lakini issue nyingine inakuja kwenye hii suruali kubwa, hii nguo kubwa nimevaa, nafika airport, kumbe natakiwa nichomoe mkanda, nguo yenyewe ni kubwa. My God, naathirika mimi hapo saa hiyo. So nikatoa mkanda, ikabidi nishikilie suruali hapa hivi, nashikilia suruali hapo, okay? Na ili nipite kwenye ile mashine ya domestic checkpoint, nipite hapo. So nimepita hapo, Nimemaliza kila kitu, nimesha check in masilver silver. Si unajua maskini maisha yenyewe ndo hayo. 2008 mimi nitatoa wapi hela? Kwa hiyo silver zimenijaa mpaka kwenye kichwa, yani unapita hivi ama umesahau silver nyingine, unarudi nyuma. Kumbuka kuna wasafiri wengine wako nyuma, sio mimi tu. Kwa hiyo kwa wasafiri wengine waliona kabisa huyu mbuzi ndo kwanza amefika mjini, yani huyu ni jogoo la shamba, lakini linang'ang'ana kuruka hapa mjini, hapa Nyerere International Airport. Leo na share experience ya flight yangu. Nimesema kwamba tufanye challenge kidogo, nitumie video WhatsApp kwa namba zangu ambazo ziko hapo kwenye description. Unarekodi tu video fupi kama hivi mimi ninavyoongea, experience ya safari yako ilikuwaje. Nataka kushare na watu ili kwamba people will be getting ready to what will they expect when they're getting for their first flight. Umenielewa vizuri? So nikapita hiyo check in ya kwanza, lakini sasa briefcase nilisahau nini? Nilisahau password. Sasa ilibidi ivunjwe, ikavunjwa ile briefcase ikavunjwa. Hayo yote ni mambo ya nini? Ni mambo ya kwanza, mambo ya flight yangu ya kwanza. Briefcase yangu ikavunjwa kwa sababu nilisahau namba. Panicking was really good kwamba nimesahau ile wenge ya ndege yangu ya kwanza, nimesahau. So baada ya kusahau nafanyeje sasa? Unajua, na kwa namna ilivyo ile haina zip, unajua ni unailock unaweka password. Ilibidi ninunue mfuko wa Rambo. Nakumbuka ilikuwaga libonge la Marlboro moja hivi, kuna styling inaitwa Rambo, ilikuwa inauzwa jero wakati huo, ni bonge ya dude la mfuko. Ikabidi sasa hapo hapo airport nikanunua bonge ya dude la mfuko, nikadumbukiza briefcase yangu ya plastiki. This is my first flight experience. It was horrible, my dear. So baada ya hapo sasa, ukisha check in for the first checking in ya domestic flight, unaingia kwenye ile lijumba sasa hapo ndani kwenye li hall. Sasa nimeingia hapo, akili yangu mimi ilikuwa inaniambia, maana akili yangu ilikuwa imekaa kistendi stendi, si nimeshazoea mastendi stendi ya mabasi basi. So ilikuwa kwamba nikishakaguliwa hapo the first point ni kwamba nikiingia hapo, hizo ndo ndege hizo hapo. Sasa niende nipande ndege, nitulie, nisubiri abiria wenzangu. Si akili ya kindege, yani ya kibasi basi, kwa sababu kibasibasi si unawahi siti, unakaa unatulia, unasubiri wengine wajae. Sasa nimeshangaa, nimeingia hapo ndani, sioni ndege. Nimeingia tena kwenye lijumba mwanangu hapo, naanza kushangaa shangaa hapo. Wale mliosafiri kupitia Nyerere International Airport, ile terminal, is it terminal 2? Ya terminal 2 ambayo ndo sasa hivi inatumika kwenye domestic flight. Utaona ukisha check in, ukishaingia hivi, ukishatoka ile mashine ya kwanza unaingia kwenye liholi, huoni ndege. Mimi nikajiuliza ama nimeibiwa? Okay? Alafu sasa enzi hizo ndo ulikuwa bongo bongo Dar es Salaam, utalia lia lia, alafu aliyeuziwa cheni kanunua cheni bandia, alafu aliyetoa pesa katoa hela bandia. Akili yangu mimi wakati huo ilikuwa inawaza hapa sasa sijui nitafanyaje? Nani utamuuliza sasa? Nani utamuuliza? Of course nilikuwa na simu, simu yangu ilikuwa ni bonge ya simu moja hivi, mnara fulani hivi wenye area kama kidole hivi, lakini nitamuuliza nani? Sawa, tiketi ninayo. At the same time kumbuka kwamba mshamba hatakagi aonekane ni mshamba. Kwa hiyo nakaza, najikaza, lakini mimi mwenyewe najua hapa napotea, ila nitafanya nini? Nitamuuliza nani? Na mimi nataka nionekane mjanja mjanja. Unajua nimekaa humo ndani, nasikia tangazo, mabibi na mabwana, abiria mnaosafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kwa ndege yo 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 yo. Ndege imeanza kuita. Nafanyaje sasa? Na mlango wa kuonea hizo ndege uko wapi? Baadaye bwana, katika hangaika zangu nikaona hapo domestic departure, nikasema okay, domestic departure. Nikapanda ngazi hiyo hiyo nyingine ya kwenda kule juu sasa, ili ufike kwenye mageti ya ndege. Kupanda ngazi tena bado nakaguliwa tena kule. Kumbuka mkanda wangu hapo, suruali yangu ni kubwa, so ilibidi tena niendelee kushikilia mkanda. Of course hiyo first flight nimeingia kwenye ndege nikiwa na sweat. Kwa nini? Kwanza ni Dar es Salaam, cha pili joto lile la Dar es Salaam, cha pili nimevaa oversize, nimejalabia ndani pia, nilikuwa nimevaa t-shirt pia. Hizi singlet zilikuwa zipo lakini zilikuwa sio rahisi sana ku afford, it was expensive. Kwa hiyo nilikuwa na t-shirt langu ndani, alafu huku chini nimevaa kaptula langu na makoti koti yangu yale, ili na mimi nionekane nimo. Wewe si kwenye ndege sasa, naenda kwenye ndege, wewe unakuaje bwana? So nikaingia hapo kwenye ndege, finally nikaingia kwenye kibasi kikanipeleka kwenye ndege. Point nyingine kwa niuliza sasa naingiaje kwenye kibasi na mimi nimelipa ndege? I was just In a war fighting myself. Nilikuwa napambana na my own thoughts. Kuna kujaga na mawazo mengi sana yanayoambatana na umaskini, kwa sababu haya yote it was a poverty background. Ni ule hali ya umaskini, hali ya kutokuwa na exposure, ule ushamba. Yani mimi nafika kukaa kwenye ndege already nimechoka, si mbaya, nimechoka sana. Lakini pia nilikuwaga nasikia huko mtaani kwamba huko angani kuna barabara mbovu, corrugation nyingi na watu watatapika. Kwa hiyo mwenzio nilikuwa nimeshanunua kamaliboro kengine keusi niko nako mfukoni, in case mambo yakiharibika huko angani nimeshajipanga kivyangu vyangu. My friend, hii ilikuwa ni historia yangu ya my first flight. It was horrible. Ilikuwa na mambo mengi. Nimefika kwenye ndege, mishipa hii imenisimama hapo, sina amani. Kwa sababu gani? I don't know anything. Yani ulishai kuingia sehemu ambapo hujui chochote, yani ni kwamba unaendeshwa, unaongozwa, ndio ilikuwa hapo. So tunasikia tangazo sasa, mabibi na mabwana, funga mkanda, tunakaribia kuruka, tutakuwa tunaruka sijui nini na nini na nini na nini. Mimi hapo niko namna hii, nimetulia kama mende hapo, sijielewi kabisa, yani hofu kubwa. Kwanza for the first time naenda kunyanyuka sasa hapo. Hey, I was like, what's going on? You understand? So tumefika huko angani sasa, pointi kubwa ikawa ni choo. Choo. Sikuwa nataka kwenda choo binafsi, lakini kuna jimama fulani hivi niliona mama moja, bonge la jimama hapo refu, likainuka kwenye siti. Akili yangu ikaniambia mama asije akatuangusha huyu angani, huyu kwenye ndege. Manake alivyo mzito hivi asije akatuangusha tu huko anakoenda. Jimama likaenda chooni, likafanya mambo yake, likarudi salama. Nikasema sawa, lakini siendi. Pamoja na kwa huyu karudi, inaweza kuwa bahati yake, siendi mimi nisije nikajitokeza huko chini, nikajikuta niko chini nimeanguka huko bure, siendi. Kumbuka kwamba experience yangu ya toilet ni zile za kulenga toilet, zile za kulenga shabaha. Kwa hiyo akili yangu bado inanituma kwamba huenda pia humu namo ni kulenga shabaha. Unajua mtu anafananaga na akili mahali alipokuwa. Yani mahali ulipokuwa, mazingira uliyokuwa, chakula unachokula, vitu unavyotumia, akili yako inakuwa kwenye inner cycle hiyo, inakuwa kwenye cycle hiyo hiyo. So mimi mpaka kwenye ndege cycle yangu inanituma kwamba hivi vyoo ni vyoo vya kulenga shabaha. Naitwa ArrivalTV Mwanakwetu, tuna share first flight experience na hii ni first flight yangu experience. Naomba uniambie kwenye comment first flight yako ilikuwaje. Kama utataka namba zangu za WhatsApp ziko kwenye description. Rekodi video fupi ya dakika moja, niambie ulikuwa unaenda wapi, nini kilikuwa shocking, ulisumbuka na nini wakati your first flight when you were going. So tumeenda hivyo, imefika wakati wa kile kitu kinaitwa viburudisho. Mabibi na mabwana, hivi punde tutaanza kupita na viburudisho hapo ulipo. We, mimi kusikia viburudisho kwenye ndege alafu sina hela, hela yenyewe ndo hivyo. Nikasema mimi hewa sigusi, hakuna cha kiburudisho nitagusa hapa, maana najua bei yake itakuwa sio mchezo. Kiburudisho kikapita. Haya, you doing sir? Nikuhudumie nini? Mimi niko tu hapana. Sasa unafikiri kwamba sitaki? Sio kwamba sitaki, nataka, ila sielewi mfumo wake unaendaje, na naogopa kuja kukabwa shati huko juu angani kudaiwa bili. E bwana, vikapita viburudisho. Nilikuwa nimekaa na muhindi mmoja. Huyu muhindi yeye akaagiza vitu akawa anakula. Baadaye akaniuliza, wewe vipi bana, mbona hapana agiza chochote? Nikamwambia mwenzio, mimi sina hela ya kuvilipa. Muhindi akanigeukia akaniangalia akasema huyu ni mshamba. Akaniambia hebu nione tiketi yako. Nikachomoa tiketi hapo nikampa. Kumbe kwenye tiketi hivi vitu vilikuwa vimekuwa included, vimeandikwa. Niliposikia vimeandikwa, hiyo kelele nilipiga kwenye ndege nikimuita huyo dada. Oh my, it was really horrible. Dada njoo njoo njoo. Okay, beef, yes, bring beef. Yeah, bring beef. Yeah, you bring. Niliagiza kila kilichokuwepo hapo on that point of time nikatumia. I was like, why? It was my first flight experience na sikuwa najua chochote kabisa. My first flight experience. Of course tulienda, nilikuwa nashangaa tu kwa angani, nasema okay, yeah, that's how life, hivi ndo matajiri wanavyoishi unajua. But tulifika Mwanza salama. Nilishuka, of course nilipiga kapicha, japokuwa ilikuwa sio picha kama hizi, kwa sababu that time we don't have smartphones, ma smartphone hayakuwepo, kulikuwa na analog phone tu namna hiyo, especially me kama mimi. Of course kuna watu walikuwa na ma smartphone at that point of time, but mimi sikuwa na afford. But at least nilifika na ndo ilikuwa first flight yangu. Huwezi kuamini, nilikuja kwenda kwenye chuo cha ndege safari ya 4 nikiwa nasafiri kwenda angani na ndege. So thank you for watching, niambie kwenye comment.